Naam.
Baada ya muda mrefu sana Watanzania walikuwa wanasubiri hii fight, hatimaye imekamilika. Kwanza maandalizi yalikuwaje na ni nini ambacho Watanzania wakitegemea kwenye fight hii?
Mimi nafikiri Watanzania wana matumaini makubwa na mimi, na mimi nina matumaini makubwa na wao, na sitawaangusha. Kwa nafikiri hilo tu linatosha. Haina haja ya kujielezea sana kwa sababu masaa yamebaki machache kuelekea kesho.
Watanzania wamekusubiri muda mrefu, nadhani ni zaidi ya mwaka mmoja sasa hujapigana Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Zanzibar, kwa mara ya kwanza kwenye eneo ambalo ulipigania ngumi zichezwe baada ya muda mrefu sana. Ipi fahari yako wewe kama Hasani kwa mara ya kwanza kuwa kwenye eneo hili na kupigana kwenye eneo hili?
Fahari yangu nitaiongelea baada ya pambano, lakini nachoshukuru ni kwamba mwamko umekuwa mkubwa, nimepata heshima kubwa ambayo nilikuwa naistahili kwa muda mrefu, na pia na hamu ya kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kurudisha shukurani kwao. That's it.
Mpinzani wa kwanza alibadilishwa kwa sababu ya hadhi ya title ambayo ilikuwa imeandaliwa, lakini mpinzani wa pili anabadilishwa siku chache kabla ya mchezo. Hii ina athari kiasi gani kwako?
Sioni kama ina upande mkubwa wa athari kwa sababu sisi ni wapiganaji, mwisho wa siku lazima tupigane tu. Yaani kile itakavyokuwa lazima upigane. Kwa hiyo sioni kama inaweza kuwa ni sababu ya kuweza kuongea ambacho kitakuwa labda kinavunja moyo mashabiki zangu.
Masaa machache kutoka sasa ndoto yako inakwenda kutimia, kwa maana title ambayo unakwenda kuipigania. Una kipi cha kuzungumza kwenye hili?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila ambaye ameota ameweza kufika kwenye ndoto zake.
Wakazi wa Tanga wanaonekana wanakusupport kwa ukubwa sana.
Sio wananisupport, wamekuja, wapo hapa.
Wazanzibari wamejitokeza. Una nini cha kuahidi wakiwa wanakusikia hapa kwenye umati huu?
Huku kuna asili ya masharifu, waniombee dua tu kesho nifanye vizuri basi. Yani hilo linatosha.
Asante sana.
Asante.